Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake wakiwa wanaimba wimbo wa Marioo. Noma kweli kweli. Unaambiwa Kajala Masanja sasa hivi asikilizi ngoma nyingine tofauti na ngoma za Marioo. Hasikilizi msanii mwingine tofauti na Marioo. Unaona bwana. Kwa maana yake Kajala Masanja ni kawaida yake kusapoti wanaume ambao wanakuwa na PAULA kimapenzi. Kwa maana yake tulianza kuona kwa RAYVANNY, tukaona kwa HARMONIZE, tukaona kwa Marioo. Kwa hiyo Kajala Masanja ni mtu ambaye anasapoti sana kazi za mtu ambaye aidha yupo naye kwenye mahusiano au PAULA yupo naye kwenye mahusiano. Kwa si mama mwenye roho mbaya, si mama mwenye roho ya kwa nini. Unaona bwana. So ya yuko hivyo. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa PAULA pamoja na Kajala Masanja akiwa kwenye gari alafu akiimba huu wimbo Kulanina. Sijui watu wanasema by the way hapo alikuwa anamaanisha ni katusi kale. Kulanina, sasa tunafahamu hilo tusi aga ni nini? Kulanina. Kwa maana yake lile tusi ukiliweka hapo ndio kitu ambacho Marioo alikuwa anakimaanisha kutokana na watu wanavyotafasiri huu wimbo. Unaona bwana. Sunani sema vibaya. Noma kweli kweli. Noma kweli kweli. Huo ni wimbo wa Marioo. Unaitwa Kulanina. Noma kweli kweli. Jamani, Kajala na mwanae ni watu ambao wanapendana sana. No matter watu wanapitia mangapi, lakini ni watu ambao wanapendana sana. Sasa hivi wote wamenyoa ndo wanafanana kama mayai vile. Ni wanafanana sana. Mtu na damu yake huyo. Hapa huyu akaja akasema Kajala siku hizi bwana hasikilizi nyimbo, Kajala siku hizi bwana hasikilizi nyimbo za msanii yeyote zaidi ya mkwe wake Marioo. Yakaja akasema kwamba PAULA akicheka mdomo unakuwa kama eti uchi wa punda jamani. Kwa sasa kwamba astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba bora yeye yule shangazi akibinukaga kwenye picha zake, anasema kwamba du, anasema kwamba nanili yake inaning'inia. So hapa naona ni timu PAULA na timu Faima. So hapa amesema kwamba PAULA akicheka mdomo wake unakuwa kama uchi wa punda. Yeye akaja akasema kwamba bora yule, bora yeye yule shangazi yake binukaga kwenye picha zake deshi yake wage inaning'inia kama Yakaja akasema kwamba ila ukweli usemwe, hii nyimbo angetoa Diamond Platnumz ingekuwa gumzo, na kashaitwa BASATA tayari na nyimbo ishafungiwa, ila wakiimba wengine poa tu. Yakaja akasema kaimba nyimbo ngapi za matusi ila hajaitwa. Acheni bwana kujiona nyie ni watu wa kutia huruma kila muda. Naona bwana kwamba hapa anasema Diamond Platnumz angetoa huo wimbo Kulanina angeitwa kweli kweli BASATA. Lakini hapa akaja akamwambia ametoa nyimbo ngapi na hajaitwa huko BASATA. Yakaja akasema kwamba matapeli hao, anasema subiria mwakani watakuwa kwa Jay Melody. Yakaja akasema kwamba PAULA limekuwa kama kima yani. Do. Yakaja akasema kuna kitu kinatafutwa si bure. Anasema kwamba kufikia Christmas nadhani hii peji itaripoti chote kuhusu yajayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanalinda ugali mwaya. Kwamba bwana hapo ni wanalinda ugali, wanalinda mokoto. Naona bwana wanalinda mokoto kwa sababu Marioo ndo anaweka mjini. Kwa maana yake lazima amshike vizuri. Sipomshika vizuri maana yake inaweza ikara kwao, au sio? Yakaja akasema kwamba mbona hata hawanogi machoni. Yakaja akasema kwamba stickers kwa ball. Kwa mwingine pia akaja akasema juu Marioo ana enjoy wote wawili ndo maana. Lakini watu wengine wanasema jamani, msio mnatamka haya maneno kama na nyie mmezaa. Kwa sababu kila ambacho unakicheka kwa mwenzako kesho kinaweza kikaja kwako.
Alafu mambo yakawa ndivyo sivyo, ukaanza kulia na Mola wako kwamba da, kwa nini mimi? Unajua zile. Mwingine pia akaja akasema kwamba anazingua kama jana kaja DM kwangu ananitumia eti ananipenda sana. Eti Paula alikuja DM. Akaja akasema kwamba kula nina. Akaja akasema kwamba na msalaba wake shingoni. Akaja akasema mko sure hapa hakuna kushare kweli? Mko sure kabisa kwamba hapa hakuna kushare? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba bora hata muolewe tu, maana da hii sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, halafu kama kalazimishwa na Paula hivi mama. Kwamba bwana mama ni kama amelazimishwa na Paula kwamba bwana mama we have to do this. Najua zile. Lakini mama alikuwa hataki. Haya. Kwa sababu kwamba hao 2024 watakuwa kama msanii mwingine. Yakaja akasema kwamba nikipata kama utu, anasema sina lingine tena. Yakaja akasema kwamba huyu Wandewa kwani mtaani hapiti. Yakaja akasema dada na mdomo mpana huyu, kaa utazani mtu aliyetoka kujifungua. Yakaja akasema mdomo wa Paula akicheka, do amenyosha mikono juu. Yakaja akasema kwamba kula nina, kwa sababu kwamba kula nina means. Yakaja akasema kwamba do tamu kweli kweli ya MARIOO. Kwamba bwana Paula ndo tamu ya MARIOO. Haya jamani, ndo hivyo. Paula wanamcheka mdomo wake na nini, kwamba bwana akicheka mdomo sijui unafanya fanyaje, lakini ndo hivyo. Yeye mwenyewe anajikubali kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.